Pole ya nini? Ya safari?
Ya safari.
Ah, pole ya safari sawa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu bwana. Mvua huko eh?
Mvua ya kutosha.
Toka jana au leo?
Leo tu. Imeona nyinyi tu ndio imeanza kunyesha.
Okay. Mvua umetupokea?
Eh, wapokea.
Ah, Yanga timu kubwa kweli. Mpaka mvua imetupokea.
Matokeo yamewaumiza kwa namna gani Ali?
Matokeo hayajatuumiza kabisa.
Mmeyapokeaje?
Hayajatuumiza kabisa matokeo, na sisi tumechukua very positive kwa kilichotokea pale Cairo. Ni sehemu nzuri ya kwenda kuangalia kwenye quarter final tutakwenda kuboresha kitu gani, kwa sababu Ahly ni one of the best team barani Afrika sasa hivi, miongoni mwa timu inayopewa nafasi pia ya kuchukua ubingwa. Kwa unapocheza kwenye ardhi yake lazima uwe na masomo mengi unayapata. Kwa hiyo kuna kitu tumekipata pale ambacho naamini kwa wachezaji, uongozi na technical staff kitakwenda kutusaidia kwenye mpango wetu wa robo finali inshallah.
Mchezo wa jana unatoa taswira gani kuelekea kwenye mchezo wa robo fainali? Kwa sababu mlikuwa kwenye makundi mkikusanya alama, lakini robo fainali sasa ni mchezo ambao ukifanya vibaya kwenye mchezo wa kwanza pengine hauwezi kufanya vizuri mchezo wa pili kuvuka hatua inayofuata, na nyie malengo yenu pengine ni kusonga mbele zaidi.
Awali nimesema kwamba mchezo wa jana umetugia masomo tofauti tofauti, na hayo masomo siwezi kuyaeleza hapa kwa sababu vitu vingine ni vitu ambavyo taasisi inajifunza yenyewe na inaweza kwenda kuboresha. Kishafika robo finali ni mechi ya knockout, home and away. Kwa hiyo mbinu zake zinakuwa za kimya kimya, hauwezi ukawa unapiga tu kelele kwamba nitafanya hivi nitafanya hivi. Mbinu zake ni za kimya kimya kwa sababu mipango inapangwa pia kimya kimya kuweza kufika hatua kubwa zaidi.
Ali, semaji la Kafu Ahmed Ali ni kama alijibu mashambulizi mara baada ya mchezo wenu kumalizika, akasema kwamba sio kila timu inaweza kumaliza kufika hatua ya robo fainali ikiwa na alama 9.
Sikuona mimi.
Ameposti Instagram.
Basi mtandao ulikuwa haupo, labda nikishika sasa niangalie.
Lakini tumeshakwambia.
Sasa siwezi kuelezea kitu kwa habari za kusikika. Ngoja nisome mwenyewe alafu nitaangalia kama anafaa kujibiwa anajibiwa, kama hafai nampuuzia tu.
Na wewe mwenyewe uliandika kwamba kikubwa mko robo fainali.
Na ndio maana tunasafiri mpaka hapa ninapozungumza na nyie. Ziko timu barani Afrika hazija qualify bado. Lakini sisi Yanga tumesafiri, tumekwenda Misri, tumerudi kutoka Misri, tayari tuko robo finali. Kwa hiyo sisi naamini wanachama wetu wote akili yao sasa hivi ipo kwenye quarter final. Lakini tumie fursa hii pia kuwakumbusha quarter final inapigwa mwisho wa mwezi huu wa tatu, tarehe 28, tarehe 29, 30, 31. Lakini kabla ya kufika tarehe hiyo kuna mechi hapa za kuchezwa za ligi. Kwa hiyo wana Yanga tushukuru, tufurahi, tumekwenda robo finali, lakini kwa sasa hivi akili tuihamishie hapa kwenye mechi za nyumbani. Mechi muhimu kweli, mechi ya Namungo ambayo inachezwa kesho kutwa tu hapo. Kwa hiyo lazima tuwekeze nguvu hapo tuweze kufanya vizuri inshallah.
Mashabiki wa Yanga wanauliza ni kwa nini engineer ameifikiria Al Ahly na Mamelodi kukutana finali na sio Young Africans.
Wana Yanga wajiuliza hivyo.
Au kodi ngumu?
Mashabiki.
Wana Yanga wanaelewa kodi ya engineer. Wanaelewa vizuri kodi ya engineer.
Au ni ile kauli ya makamu Arafat Haji kwamba Yanga na Ahly finali.
Sisi engineer alichokifanya ameenda kutoa kodi pale Misri. Wana Yanga wameelewa. Tatizo kubwa limebakia kwa watu ambao sio Yanga, hawajaelewa kodi. Na Yanga ndo tuko hivyo. Kodi zetu ni ngumu sana kuzitafsiri. Kija kichwa kichwa hivyo huwezi kuelewa. Sisi tunafika draw inapangwa hapa kesho kutwa hapa robo. Tutawaambia sisi tunafanya nini kwenye robo final. Wala msiwe na wasiwasi ndugu zangu.
Semaji, wakati michuano hii inaanza hatua ya mwanzoni kabisa, watu wengi walikuwa hawana imani na Young Africans, japo mlishampiga 5 Asas, mkasogea mpaka hatua ya makundi. Watu wakaamini kwamba pengine hapo ndipo ambapo Young Africans hatofanikiwa kufuzu kwenda robo finali, lakini mmefika. Ugumu wa michuano hii unauzungumziaje, lakini pia mbeleni sasa?
Michuano hii ni migumu, michuano ni migumu na inahitaji fedha nyingi kwa maana ya logistics zake kuweza kushiriki. Kwa hiyo kama club tumejiandaa vizuri kwa sababu the more tuna advance, the more tuna learn kitu kipya, the more tunaongeza pia nguvu yetu. Kwa hiyo kwenye quarter final naamini Yanga itakuja tofauti kidogo. Tutakuja na mipango mingine mikubwa zaidi kuhakikisha hizi mechi mbili unavyocheza nyumbani na away, basi dakika hizi upige hesabu zako vizuri uweze kuzimaliza.
Mlifanikiwa kutembelea kule Al Ahly na klabu ya Young Africans unafahamu bado ipo kwenye mchakato wa mabadiliko. Kitu gani hasa mmejifunza, lakini pia wenzetu wametuacha mbali kiasi gani?
Al Ahly ndugu zanguni, inavyoitwa club ya karne, inavyoitwa club bora barani Afrika ni sahihi kabisa. Sisi Young Africans chini ya uongozi wetu wa Engineer Hersi Said tumefanya mabadiliko kwenye mfumo wetu wa uendeshaji. Timu yetu sasa hivi ina modu nyingine kabisa ya uendeshaji. Lakini tumefika Ahly ambako sisi tumekuja kwenye hii model ambayo wanachama watakiwa walipie kadi zao, tumejenga thamani ya mwanachama. Tumekuta wenzetu wapo hatua 1000 mbele. Al Ahly wana kadi. Sisi sasa tuna kadi za black card, zile kadi maalum shilingi milioni 1, na tuna kadi za wanachama wa kawaida shilingi 29,000, lakini ada yake ni shilingi 24,000, 5,000 ya kadi. Lakini wenzetu Ahly wana kadi inaitwa lifetime card membership.
ambayo hiyo kadi unailipia dola 40,000, ni sawa sawa na milioni 100 na ushei. Yaani milioni 100 mtu analipia kwa ajili ya klabu yake. Na hapa tunapozungumza tayari wanachama zaidi ya 2800 kama sikosei tayari wameshajisajili kuwa wanachama wa hiyo lifetime membership.
Hiyo milioni 100.
Maana yake tayari Al Ahly sasa hivi ninavyozungumza wana zaidi ya bilioni 200 wameipata kupitia wanachama. Bilioni 200. Si last season tumepata 1.5 billion, ikawa ni mafanikio kwetu kwa mfumo tulioanzisha. Lakini angalia Ahly kwa wanachama kadhaa tu wameweza collect bilioni 200. Maana yake ukisikia Al Ahly mchezaji kasajiliwa bilioni 20, mnashtuka, kumbe bilioni 20 ni sehemu ndogo tu ya fedha nyingi ambayo wanachama wanachangia klabu yao. Tumetembelea pia makao makuu yao, tumeona yako mambo sisi pia pale Jangwani tumeyafanya na kwao tumeyaona, lakini lazima tukiri wenzetu wako hatua nyingi mbele kuliko sisi. Na lengo la sisi kwenda pale ni lengo la kwenda kujifunza, tufike huku ambako wapo. Hatukwenda pale kwa ajili ya kutalii, tumekwenda kujifunza. Na ndio maana engineer alichukua idara zote. Mimi nimekutana na watu wangu wa habari wa Ahly, nimeona wanafanya nini, wanafanyaje, wanakwenda mbele. Watu wetu wa masoko pia wamekwenda, wameweza kuona Ahly wanavutiaje wafanya biashara kuwekeza pale. Wameweza kuona pia pale biashara wanapataje mileage pale Ahly. Kuna watu wa sheria tumekwenda nao, watu wa finance. Kwa idara nyingi mbali tu na dakika 90, lakini pia kuna faida kubwa ya kiutendaji ambayo engineer ameiacha kwa watendaji wake kuhakikisha tour ya Al Ahly haikuwa tour tu ambayo imekwenda bure. Ni tour ambayo tumejifunza mengi na tunaamini tutakopa yale mazuri kuja kuhakikisha wanachama wananufaika nayo pia hapa nyumbani.
Umewaita mashabiki Jangwani na wameitika. Ali, zungumza na mashabiki.
Kwanza niwashukuru sana mashabiki wa Young Africans. Huu umekuwa utamaduni na tunazidi kupata moyo wa kufanya zaidi kwa sababu wao wanaitikia zaidi. Kama tungeita watu weke screen pale afu watu hawaji, maana yake tusingefanya tena. Lakini the more wanaendelea kuja na wanaonyesha kuitikia, wanaendelea kutupa sisi kazi ya kuendelea kufanya zaidi. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwaambie robo finali inshallah, kwa tutaanzia nyumbani, tutapiga hesabu zetu vizuri hapa, alafu tukienda away tukutane tena Jangwani kuangalia big screen tukiwa tuna enjoy.
Dua zako kwa nani leo? Jwaneng au mnyama?
Mimi ni mzalendo, kwa hiyo nawaombea kheri watani wetu washinde, lakini kwa sababu mji umetulia, nataka mji uchangamke kidogo. Mji umetulia, nataka mji uchangamke. Kwa hiyo kwenye dua zangu naombea pia Jwaneng afunge bao la kuongoza.
Kwanza.
Ili mji kidogo uchangamke.
Changamke.
Wewe unasemaje?
Afu klabu naye umesikia kauli ya kocha wa Jwaneng Galaxy akizungumza na waandishi wa habari kwamba watani walipe kwanza zile tano alafu ndio kisasi chao sasa kifanyike, ambapo ndo leo. Isikie ile kauli.
Mimi nimefurahi kwa sababu inaonyesha tuna balozi pia nchini Botswana, balozi wa Tabulele. Unajua ukisikia tano inazungumziwa ni Tabulele hiyo. Kwa hiyo tuna balozi pia pale nchini Botswana ambaye alishuhudia ule ukatili ambao tuliofanya, na naamini sio tu Botswana, Afrika nzima ilishuhudia. Hata sisi wakati tuna mechi tumalizika, tunafanya activity mbalimbali baada ya ushindi ule, lengo lilikuwa ni kuiuza brand yetu, kuuza ushindi. Dabi ya Kariakoo Derby ni sisi tunaichukulia poa, lakini ni miongoni mwa dabi kubwa sasa hivi. Ukiangalia top 3, top 4 ya dabi kubwa ya Afrika, hii Kariakoo Derby ipo. Kwa hiyo ukisikia mtu kutoka Botswana anaizungumzia, maana yake pia wanaifuatilia dabi yetu. Na kama waifuatilia, maana yake walimuona Max Nzengeli, walimuona Pacome Zouzoua, walimuona Stephane Aziz Ki. Ni jambo zuri kwetu kuona kuna watu nje ya mataifa wanafahamu kwamba Novemba 5 kuna mtu alikufa 5. Jambo zuri.
Kwa mmefurahishwa
Nimefurahishwa kwa sababu tunagundua tuna mabalozi wengi. Na kuna watu wanaweza kusema kwa mbele za watu na wanasema kimya kimya. Huyu amesema mbele za watu, ni jambo zuri.
mbele za watu kwamba tano zilienda duniani zile.
Zilifika. Kazipata rais wa FIFA Sembuse Botswana.